Na wakati mwingine ndio mnaweza mkawa hamponi. Kwanza na mstari wa 7.
Nasoma. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Kurudiwa wastahimili.
Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama ukiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi.
Soma vizuri, mmekuwa wana wa namna gani?
Wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Haramu. Kaa. Sasa wana haramu ni wengi sana. Kiguswa tu kidogo amejikunja, au ni wana haramu. Neno la Mungu halijabakiza chochote. Tena mimi we ni mwana haramu. Ni mwana ila haramu. Ingawa nasema ni neno gumu kidogo, lakini ndio liko kwenye Biblia yako hapo. Sijui kama unaona Black Set, ujue kuna wana haramu pia. Mwana haramu ukimuonya umekosea. Mwana haramu anatakiwa abembelezwe bembelezwe, yaani awe wa kugusa. Hao ndio wana haramu. Kama uko kwenye kundi hilo, uanze kujijua kabisa wewe ni mwana haramu. Wana haramu wanataka maneno mazuri mazuri, kwa sababu maneno makali watakufa. Hao wana haramu. Soma tena hapo.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Mungu
Mungu awatendea kama wana.
kama wana,
Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi
kama hakuna.
kama wana,
Soma vizuri.
narudia,
Kama
kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi
ikiwa
ikiwa hamna kurudiwa, ambapo
mambo unafanya tu unavyotaka, ndipo umekuwaje?
ndipo mmekuwa wana haramu ninyi.
Umekuwa kila mwana halali kwa baba yake au nyumbani lazima akutane na hayo mambo. Kuna umri wa viboko, lakini kuna umri wa maneno, kuna umri wa maonyo, kuna kurudiwa. Inaweza ikawa hadharani au kwa siri, lakini kwa siri huwa haiponyi. Kuna wana haramu, wana wa haramu. Hilo ni neno gumu sana, lakini ndio liko vile. Si kama wote umeona. Hata wewe nyumbani kwako ukiwa na mwana haramu utaelewa hicho kinachozungumzwa, ambaye sio wa kwako. Kuna wana haramu huwa wanakuwepo, lakini kama ni wa kwako sio haramu. Wana haramu ni wale unakuta mama yao anamjua baba yake, ila wewe unafikiria ni watoto wako. Hao ni wana haramu. Wewe unafikiri ni baba yao, lakini wao wanajua wewe you are not their father. Kwa hiyo kuwarudi hao watu ni tatizo kubwa kwako. Biblia inasema hao ni wana
Wa haramu.